Hivi, ana akili aliyejua kwamba kule kuna ufutio wa kufutia. Alijua kuna watu wao wamekosewa. Kuna maisha ya watu ambayo yamekosewa, yanatakiwa yafutwe, yaandikwe upya. Halo, si yameandikwa na penseli hayo yanafutika. Wangapi wanataka yafutike? Kitabu chao kianze kusoma news. Halo, kitabu kianze kusoma news. News zilizoko humo ndani ni babu yako alikufa na wewe utakufa. Habari mbaya hizo. Alikufa hajajenga, hajanunua gari, ndio utakufa hivyo. Alafu sasa unakufa kabla ya wakati. Si kama naongea na mtu pale alipokaa. Natamani ufungue hicho kitabu chako uangalie kuna nini ndani. Sema Yawe, fungua macho yangu nione kilichoandikwa kwenye kitabu changu katika jina la Yesu. Yesu Kristo, fungua macho yangu na masikio yangu niweze kuona na kuelewa kilichoandikwa kwenye maisha yangu na familia yangu na watoto wangu katika jina la Yesu. Utakuta tu kuna habari njema. Hizo habari ambazo na mashaka nazo hazipo. Je, kuna watu wanaonisikiliza asubuhi ya leo? Nasema kuna watu wanaonisikiliza asubuhi ya leo. Hiyo habari yako haipo tena. Sema habari yangu haipo tena. Sema hiyo taarifa mbaya haipo tena. Hiyo habari mbaya haipo tena. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Taarifa yako leo lazima tuiflash. Lazima uiflash. Wale watu walipoleta taarifa mbaya kwa wana wa Israeli, zile taarifa mbaya zilipokuja, unajua zinahuzunisha moyo, zinaharibu na moyo. Wana wa Israeli tumaini waliokuwa nao lote likafa. Kitabu chao kikageuka kikaandikwa hicho cha majitu. Badala ya kuona wokovu wa Bwana wanaona majitu. Anasema sisi tulikuwa kama panzi. Yesu anakuwazia mema. Mshike tu jirani yako mkono, mwambie Mungu ananiwazia mema. Haijalishi wangapi wananiwazia mabaya, lakini yuko Jehova ananiwazia